Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Lakini kipekee nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kuniteua pia kunialika kuweza kuwa mgeni rasmi katika tamasha hili muhimu lenye kauli mbiu ya alianzisha mama, sisi tunamalizia. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana. Mmeona namna ambavyo yeye mwenyewe amerekodi filamu ya Tanzania The Royal Tour, na naamini usiku kwa watakaofika katika tamasha lile usiku mtapata nafasi pia ya kuweza kuona Mheshimiwa Rais alirekodi kitu cha aina gani. Na inawezekana wengine mkakichukulia poa, mkaona ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa sisi ambao tuko katika safari hii ya sekta ya utalii tunajua nini maana yake. Ukiangalia kwa mwaka huu tu peke yake tumevuka malengo makubwa sana. Ziko nchi zingine mpaka hivi sasa zinahangaika kurejesha hali ya utalii nchini mwao. Sisi kwa zaidi ya asilimia 90 mpaka 95 tumesharejesha hali ya kawaida kama ilivyokuwa kabla ya wakati wa ugonjwa la COVID-19. Mama Samia oye! Rais Samia oye! Lakini si hayo tu, tumeweza kupata tuzo mbalimbali mfululizo kimataifa. Ukiangalia hifadhi yetu ya taifa ya Serengeti kwa miaka 5 mfululizo tumeweza kupata tuzo ya kuitambua kama hifadhi bora duniani. Lakini yote haya yanafanywa na nani? Ni kwa kazi kubwa na nzuri ambayo Mheshimiwa Rais wetu anaendelea kuifanya na anaendelea kuweka mchango mkubwa katika pato la taifa letu. Kwa mimi niwashukuru sana wilaya ya Same kwa namna ambavyo mmeendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini kwa namna ambavyo kwa hichi mnachokifanya kitakapoongeza pato la taifa letu, hamtanufaika Same peke yenu. Watanzania pia wengine katika wilaya mbalimbali wataweza kunufaika na mchango wa pato utakaopatikana hapa kupitia Mkomazi, lakini vile vile kupitia vivutio vingine mbalimbali tulivyo navyo. Kama serikali tuendelee kuhakikishia, tutaendelea kuleta mapinduzi ya hali ya juu ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaendelea kuongeza idadi ya watalii nchini mwetu. Kwa mwaka huu tu 2023, Januari mpaka Novemba, tuliweza kupata watalii zaidi ya 1,808,205, 1,808,205, milioni 1.8. Utalii oye! Rais Samia oye! Nani kama Rais Samia? Lakini ukiangalia kwa mwaka jana, na bado sijaweka za Disemba, bado Benki Kuu inaendelea kuchakata takwimu, huenda tukajikuta tumeifunga bilioni 2, ndio huenda au tukakaribia karibia. Kwa tunapoanza mwaka huu 2024 tunaamini tutaweza kupiga hatua kubwa zaidi. Mwaka 2022 tulipata watalii 1,400,000. Kwa utaona ndani ya miezi 11 pekee tumeweza kupata watalii takriban 400,000 wa ziada ambao walikuwa hawapo. Rais Samia oye! Utalii oye! Watanzania oye! Same oye! Kwa ni vema nyote mkajiona mnalo jukumu na kazi ya kufanya katika kuongeza mchango wa sekta ya utalii. Tumepewa kazi, wote mnafahamu, kila miaka 5 huwa tunakuwa na uchaguzi mkuu, si ndio? Na kwa sasa serikali inayotuongoza inaongozwa na chama kikubwa. Chama gani? Chama cha Mapinduzi. Sasa kwa mujibu wa ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 mpaka mwaka 2025, kupitia ibara ya 67 serikali imeelekezwa itakapofika mwaka 2025 basi tuwe tumeongeza idadi ya watalii Wanaokuja kutembelea hifadhi zetu na maeneo mbalimbali ya utalii wasiopungua milioni 5 na watakaotuletea fedha zisizopungua dola za Kimarekani milioni 6.
Hii hongera sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha la utalii lilibuniwa na mkuu wa wilaya Same wakishirikiana na wadau, ikiwa ni sehemu ya ndoto zake za kuleta maendeleo katika sekta ya utalii na maliasili ya wilaya ya Same. Alianzisha mama, sisi tunaendeleza. Lengo kuu la kuanzishwa kwa Same Utalii Festival ni kuhifadhi maliasili zetu na kutangaza, kuibua na kuendeleza vivutio mbalimbali vilivyopo katika wilaya ya Same, ikiwemo utalii wa asili, hususani milima Shengena, kilele cha mlima Kidenge ambapo pia tumeenda jana, maporomoko ya maji na vivutio vingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, tamasha hili lina malengo mahususi. Kwanza ni kuelimisha jamii juu ya uhifadhi na utunzaji wa maliasili zetu ambazo Mungu ametupa katika sehemu ya utajiri mkubwa tulionao, ambapo kampeni rasmi ilizinduliwa mwezi Novemba 2023 kwa kuotesha miti 1,000 katika hospitali ya wilaya na maeneo mengine. Toka kampeni hii ianze, takribani miti 512,354 imeoteshwa katika wilaya yetu, na kampeni hii bado inaendelea, na tumesitisha upandaji miti mwezi huu. Tunasubiri mvua za masika zianze mwezi ujao, zoezi hili la upandaji miti liweze kuendelea. Tamasha hili linatarajiwa kuwa na matokeo kadhaa yakiwemo kukua kiuchumi kupitia kuongezeka kwa watalii, ambapo watachangia uchumi kupitia utalii wanaofanya, hivyo kujenga uwezo wa wilaya kifedha na kusababisha kukua kibiashara, huduma za kijamii, kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja na jamii kwa ujumla, kutangaza biashara na huduma mbalimbali, kuwajengea wanasame katika kutunza na kuendeleza utamaduni, mila na desturi, hususani Wapare na Wamasai.
TFS tunafanya kazi katika wilaya zote hapa Tanzania, na kwa upande wetu wa kaskazini kama nilivyosema, tuna misitu zaidi ya 81, lakini misitu yetu yenye high value, tunaita high value forest, ambayo ina biodiversity kubwa sana, iko upande huu wa kaskazini. Tuna msitu mwingine wa asilia unaitwa Amani Nature Reserve huko upande wa mkoa wa Tanga, lakini tuna Magamba. Lakini rekodi za hivi karibuni zinaonekana watalii wameongezeka. Mfano kwa takriban kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita tumekuwa na ongezeko la watalii zaidi ya 250 ukilinganisha na miaka ya nyuma iliyopita. So this is a big achievement na ni sehemu mojawapo ya kuunga juhudi za Mheshimiwa Rais za Royal Tour. Huyu ndege amegunduliwa tangu miaka karibu 8-10 iliyopita kupitia juhudi mbalimbali wakiwemo wafadhili. Kulikuwa na mradi wa biodiversity ambao ulifanya kazi katika ukanda huu, lakini tumekuwa na juhudi mbalimbali za kuendelea kumtangaza huyu ndege na bado tunaendelea kumtangaza kwa sababu hapatikani mahali popote duniani, na tunataka tuendelee kumhifadhi ili aendelee kuwepo na aendelee kuzaliana, pengine hata kuona maeneo mengine hapa Tanzania ambayo pia anaweza akasambazwa kama kizazi. Ndege wadogo ambao wanakaa ndani ya maeneo ya misitu na wanatoa sauti nzuri sana ya kuvutia, lakini pia hata rangi yake kama mnavyomwona ni rangi ambayo inavutia sana. Na kingine ambacho naweza nikasema, ndege huyu anasaidia pia katika kuimarisha mifumo ikolojia katika maeneo yetu ya hifadhi, hasa katika tunapozungumza mifumo ikolojia, kwa sababu hawa ndege wanasaidia pia kurutubisha misitu. Wakila mbegu, akala mbegu ya mti mmoja kuongeza afya ya msitu, tunaita forest health. Akala mbegu akaenda akaisambaza pale, atakapoisambaza kupitia katika wanaita drops zao, kwa hiyo mti mwingine unachipua. Mimea mingine ili iweze kuota lazima germination iweze kufanya kazi au ku take place, lazima awe amepita kwenye tunaita kwenye mfumo wa tumbo lake.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.